Kuwashukuru sana watendaji wetu wote ngazi ya kijiji, ngazi za kata na ngazi ya halmashauri kwa kazi kubwa ambayo wameifanya ya makusanyo ya fedha. Nipende kutangaza rasmi kwamba mwaka huu pamoja na changamoto zake nyingi tumekusanya 101%. 101%. Kazi hii haikuwa kazi nyepesi, ilikuwa ni kazi ngumu kwa kila mmoja wetu. Wawe madiwani mlipata wakati mgumu, mlipigiwa simu, jamani huku tunabanwa, lakini mlistahimili, mlivumilia. Na wakati fulani mlilazimika hata kuzima simu ili kazi ya ukusanyaji mapato iweze kuendelea. Lakini watendaji wetu wengine walijeruhiwa kwa sababu ya kufanya kazi ya kukusanya mapato. Kwa hivyo niwasihi tena waheshimiwa madiwani pamoja na watendaji watumishi wetu. Nzovu, naomba utulivu Nzovu, Ernest Nzovu, watu wa Itumbi, utulivu wa kwenu ni wa muhimu sana watu wa Itumbi. Kazi ngumu, pamoja na kazi kubwa ngumu uliyoifanya, kuna watendaji wetu wamejeruhiwa, wengine waling'atwa na meno, wamejeruhiwa, tumeenda kuwatibu, lakini katika mazingira yale yale kwamba watu hawakuzoea kulipa kodi, hawakuzoea kufuatwa katika mazingira yao majumbani mwao. Sasa niwasihi tena waheshimiwa, twendeni tukasaidiane. Dhamira yetu ni kuona kwamba miradi iliyopo kwenye bajeti inatekelezwa. Serikali yetu inahimiza tukusanye mapato, lakini vile vile inatuhimiza tujitegemee kwa asilimia kubwa, sio kutegemea serikali kuu na misaada ya wahisani. Sasa kwa hali hii ambayo tumeanza nayo katika mwaka wa fedha wa 17/18, mimi binafsi imeniridhisha, tumefanya vizuri kiasi cha kufikia hiyo 101%. Haikuwa kazi rahisi, ilikuwa ni kazi kubwa. Naomba Mungu awabariki kwa kazi hiyo. Na 9, bajeti yetu iko bayana, twendeni tukaisimamie, tukakusanye. Wakati tunakusanya tunajipanga vile vile kutumia pesa hizo vizuri. Si jambo jema kuhojiwa kila wakati mmetumia pesa vibaya. Kila mtu kwa nafasi yake akatimize sheria, taratibu na miongozo inayotuongoza katika kufanya kazi. Ndugu watendaji wangu na waheshimiwa madiwani, najua kuna changamoto nyingi ambazo zinatukabili katika kipindi hiki cha mabadiliko ya TARURA kama ambavyo mmesema, lakini mwisho wa siku ni mpito. Sheria zetu ndogo zipo katika hatua ya kuweza kusainiwa. Zikisainiwa, naamini migogoro mingine midogo midogo tutakuwa tumeiondoa, hasa ile ambayo tunakabiliana nayo. Najua wazi kuna changamoto katika maeneo ya migodi, katika maeneo ya madini ni changamoto kubwa, sio ndogo, inahitaji tushikamane. Katika maeneo yetu ambayo migodi iko mingi ni Nanyara. Wenzetu wa Nanyara wakisimama imara, tutafaidika wote. Wenzetu wa kata ya Itumbi, kata ya Isansa, kata ya Magamba wakiendelea kufichua wale wanaotorosha makaa ya mawe. Hivi karibuni tumekamata gari yenye uzito wa tani 15 iko pale halmashauri. Mpango wetu ni kuitaifisha. Ilikuwa ikitorosha madini, lakini baada ya kuikamata ile gari, bado baada ya siku 3-4 gari nyingine ilitorosha madini kwa kupita njia ile ya Itumbi, Isansa, Magamba badala ya kupita kwenye mzani. Sijui nini kimetokea, gari hili likapata ajali, iko pale barabarani na ajali yake ndio tunajua kumbe walikuwa wameenda kuiba makaa ya mawe mara nyingine. Kwa hivyo nawaomba watendaji wetu, popote mnapoona gari mna mashaka nayo kwamba haijalipa mapato, toeni taarifa kwa mkurugenzi na kwa wasaidizi wake ambao ni wakuu wa idara, watendaji wa kata na ngazi zingine ambazo mnahisi kwamba zitakuwa ziko zinawezekana. Lengo kubwa tukusanye kile ambacho tunastahili. Si jambo zuri kusema kila mara mapato ni mengi hatukusanyi. Hebu tuende tukusanye hivyo. Waheshimiwa madiwani, ni wasii tena, muda wa kazi ni huu. Mwakani ni mwaka wa uchaguzi. Niwaombe sana, maanake wengi mnajisahau, mnaingia na ninyi ni kama tena uchaguzi uko mwaka huu. Na nisema kama mwenyekiti wenu, muda wa kazi ni huu. Usipojenga zahanati mwaka huu umekwisha. Kakazaneni kiangazi hiki, mnajenga zahanati, mnakamilisha madarasa. Mwakani tutapata shida kisiasa, kwa sababu watu wanasema mimi unategemea ananipigia kura. Sasa tusifike huko, tutimize wajibu na sheria. Tukifanya hivyo, jambo hili lolote lile tutalifanya, kwa sababu tutakuwa na pesa. Kuna maafisa watendaji ambao hawawajibiki ndani ya wilaya yetu, wako wengi tu. Ndio maana hata kuja kwenye wito wa mkurugenzi, kuna watendaji wamekuja saa 6, kuna watendaji wamekuja saa 5, baada ya saa 5 kamili. Vivyo Hivyo kwenye maeneo yenu tunawapongeza hapa, kuna watendaji wanatumia nguvu nyingi kusanya, lakini wanaangushwa kiasilimia na wale ambao hawajibiki. Sasa nitoe rai, azimio la baraza lililopita liko pale pale, kuchukua hatua dhidi ya watendaji ambao hawatakusanya kwa asilimia stahiki. Katika baraza tutakalofanya kesho kutwa, moja ya azimio ambalo lilazimiwa na baraza la mwezi wa 4 liko huko, namna ya kuchukua hatua kwa watendaji ambao watakuwa wameshindwa kukusanya mapato. Na kiukweli tutachukua hatua. Kuna mtendaji mmoja ni shida. Steward yupo muda? Mtaa. Yupo? Hajafika. Na sababu za kutokufika kwake ni nini? Hebu tuelezane haya mengine ni shida. Sasa ni shida, anaondoka kwenye kata bila taarifa mpaka mtendaji aanze kumtafuta. Lakini hata kukusanya mapato hataki mtendaji. Nitumie nafasi hii, ujumbe umfikie kama ulivyo. Kama anataka hawezi kukusanya mapato, aandike barua, mkurugenzi ndio kazi yake, mpelekeni barua, ataichakata, aseme huyu mtu anaacha kazi. Na ikiwezekana madiwani atakuja kuridhia, asilipe na ule mshahara. Tunasema ukiandika barua ya dharura inabidi ulipe mshahara mwezi mmoja mbele, si miezi miwili. Tutakuja kumsamehe, atakuwa ameamua kujiondoa. Lakini dhamira yetu sio kuwaondoa. Tusingependa kuwapruni kama ambavyo inafanyika. Tumeacha kiporo kimoja hapo. Siku 90 za ujenzi wa vyoo, matundu ya vyoo zimemalizika jana. Tarehe 27 ya mwezi wa 4 mwaka 2018 tuliazimia kwamba tuhakikishe kila kaya inakuwa na choo bora, kila shule inakuwa na choo bora, kila kanisa, kila dhehebu linakuwa na vyoo bora. Tulitoa siku 90. Mheshimiwa mkuu wa wilaya alikwenda redioni akasema jambo hili kwa msisitizo. Tuliwaita watendaji wetu na waratibu, tunasema mje, japo mmekuja kwa kuchelewa, sijui kwa kiburi, sijui kwa nini, mtajua nyie. Lakini dhamira yetu tulitaka mtume picha madiwani wenu, kitu gani kimefanyika kwenye shule. Tulisema tuanze kujikosoa sisi wenyewe. Shule ni mali yetu, kwa hiyo lazima tuhakikishe yale matundu yaliyokuwa pungufu 2568 yanatokomezwa. Ndio ilikuwa lengo letu. Kwa hivyo kwa tafsiri hiyo, mkurugenzi, watendaji wetu waende sasa wakasimamie sheria, wakaanze kukagua kuanzia kesho, maana leo si wamechelewa. Wakakagua kwenye shule zao wenye vitu vya vitongoji ambao tuliazimia, wale ambao watakuwa hawajajenga matundu ya vyoo kwenye shule za msingi, sekondari, wachukuliwe hatua. Vivyo hivyo kwa madhehebu, kama ambavyo Mheshimiwa mkuu wa wilaya alisema kwamba ni vyema tukafunga makanisa ama madhehebu ambayo hayana matundu ya vyoo. Kuanzia kesho ni ruksa, kwa sababu tuliwaita kikao cha pamoja viongozi wa dini kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya, tulikubaliana siku 90 watakuwa wamejenga. Hata yale makanisa yale ya kule na Mbinzo yale pale papo, yale matatu waliokosa vyoo kabisa. Sasa nendeni watendaji wa maeneo hayo, kaangalieni wana choo hawana choo, siku 90 zimemalizika jana. Nendeni mkafunge. Ndio azimio la baraza, ndio azimio la kikao cha mkuu wa wilaya na viongozi wa dini kwamba siku 90 ambazo na baraza la mwezi wa 4 liliridhia kwa pamoja kwamba zifuatwe. Nimesema haya kwa kumbusheni. Jambo namba 1, mapato. Popote pale ulipo, imba habari ya mapato, tutafika. Hutakosana na diwani yoyote wala mkurugenzi hatapambana na wewe. Lakini jambo la pili ni wale ambao miradi imeletwa kwenye maeneo yenu. Sasa watendaji wengi wanajisahau, wanafikiri kwa sababu maelekezo yametolewa kwamba tutatumia force account, kamati zitasimamia, basi ni kazi ya kamati peke yao. Tumepata changamoto katika miradi kadhaa. Nendeni mkajirekebishe, kasimamieni miradi hiyo itekelezeke 100%, na lengo la force account, pesa ibaki, tufanyie majukumu mengine ya kimaendeleo na miradi mingine itekelezwe. Tuna kata nyingi, taarifa za ukaguzi ambazo zinaendelea kufanyika mpaka jana, kata nyingi hazijafanya vizuri kwenye miradi. Moja ni kata ya Iyula, usimamizi haukuwa mzuri kwa watendaji wetu, maana wale wananchi hawajui chochote, wanategemea utaalamu wako wewe kama mtendaji. Lakini kwingineko miradi imeenda vizuri, lakini matumizi ya fedha hayatambuliki, haieleweki, hayako salama. Kilimambili, mradi wetu ule haujafanya vizuri, japo mmeujenga vizuri, nawashukuru, lakini matumizi ya pesa yale hayajakaa sawa. Mmepewa pesa za CGD hamjazitumia vizuri. Ukaguzi umekamilika, taarifa iko tayari. Ipunga, nisikitika kusema ndio mmefanya vibaya zaidi.
Matumizi ya fedha hayako salama. Mmekwenda mmebadilisha matumizi ya pesa ya daraja juu kwa juu, mmeenda kupeleka kwenye ofisi ya kata. Basi kwenye ofisi ya kata, je, tumieni zile pesa vizuri. Mmeshindwa kuzitumia vizuri, mmeshindwa kutumia pesa zile vizuri. Sasa naomba tusitafutiane lawama, maana wengine tutaingia kwenye vitabu vya kumbukumbu, wengi waliadhibiwa, wengi walichukulia hatua. Nishawaambia mabaya yote ni ya mwenyekiti wa halmashauri kwa Mbozi yetu jinsi ilivyokaa. Niwahakikishie, sitakubali ubaya ule, nitakubali ubaya niupate, lakini na wewe wakati umeshapata mshahara wako. Narudia, mabaya yote yanatafsiriwa kama ni ya mwenyekiti wa halmashauri. Mimi siwezi kujigawa kila kijiji niwepo kama mwenyekiti. Kazi ile hata mkurugenzi huyu hawezi kufika kila kijiji kwa kila wakati. Wewe diwani ndio mwenyekiti wa halmashauri kwenye kata yako. Wewe mtendaji wa kijiji ndiye mwenye mkurugenzi wa kijiji kile. Wewe mtendaji wa kata ndio mkurugenzi wa kata. Simamia matumizi ya fedha zitumike ifaavyo. Kwa hali hiyo ilivyo, sasa hivi tunapata ugumu Vwawa Sekondari. Mlitupa ugumu katika miradi iliyotekelezwa, nguvu za wananchi hazikuonekana hata chembe. Katika pesa jumla ya shilingi milioni 215, nguvu ya wananchi ni shida. Serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi na ilani yake imeleta pesa zingine milioni 325. Sasa hivi tunafikiria na mkurugenzi, hivi hizo kama hizi zingine tumesumbuana na hii, hizi milioni 325 ambazo tumeletewa juzi juzi, tutafanya nini? Yaani hivi tunafikiria mbinu mbadala, kwa sababu watu hamtaki kubadilika. Watendaji mpo, hamtaki kufanya mikutano ya kuambia watu pesa zimefika, ndio tutengeneze mfumo wa namna ya kuongeza nguvu za wananchi. Naomba tusitiane majaribu. Haiwezekani kila siku tuseme Vwawa, Vwawa mmebahatika, neema imewashukia, hela ndio mnapata nyingi kuliko wenzenu. Mmepata za kwanza madarasa 215, tena ghafla mara pap milioni 325. Onesheni ushirikiano. Nikushukuru Kwirambia kwa kazi uliyoendelea kuifanya hapa shuleni Vwawa Sekondari ya usimamizi wa mara kwa mara. Hiyo maana hata picha tunaziona unasimamia kazi. Viti maalum na ninyi, miradi hii ni ya kwenu. Mko Vwawa, simamieni miradi itoke vizuri. Serikali imetoa milioni 325 ili awamu ya pili wanafunzi kidato cha tano waingie haraka. Sasa nitoe rai kwa wenzangu wa Vwawa, hizo hela kila kata inazitamani. Mwenzangu wa Myoviza anatamani sana hizo pesa kwenye shule yake, na mimi vivyo hivyo, lakini sijapata. Wewe uliyepata zitumie vizuri. Nendeni mkafanye mikutano mtaa kwa mtaa, na hii siwe kata ya Vwawa, iwe ni mamlaka nzima ya Vwawa. Hivi mna shule nyingine nyinyi watu wa Vwawa ya high school zaidi ya Vwawa Sekondari? Kwa nini mnaachia Vwawa peke yao kata moja, wakati Ichenjezi haina shule ya sekondari? Wao michango yao wanapeleka wapi? Ni jambo la kutafakari. Ni teo ujiongeze, ita mkutano kata kwa kata katika kata tano, mkubaliane mchango utakuwa kiasi gani wa nguvu za wananchi hapa. Kuiachia kata ya Vwawa peke yake wakati watoto mnaleta hapa ni kuwaonea vile vile, pamoja na uzembe wao. Tukio hilo linafanyika Ndugu Sekondari, watoto wanaosoma Ndugu Sekondari wanatoka Vwawa, michango ni watu wa Hasamba peke yao. Tena rudi mtengeneze utaratibu mzuri kama walivyosema madiwani wa mamlaka. Kaeni vikao vya mikakati. Afisa tarafa, naamini unanisikia. Uko hapo. Tukuombe we ndio mwenye shughuli hii, kata zote ziko chini yako. Zikusanye ukubaliane nazo, zitachangia vipi ujenzi wa Vwawa Sekondari. Hii ndio jicho la bodi.
Kata ya tatu mwisho kwa ukusanyaji mapato. Halmashauri ya wilaya Mbozi. Halmashauri ya wilaya Mbozi.
Kata ya pili mwisho kwa ukusanyaji wa mapato halmashauri ya wilaya ya Mbozi haijaandikwa. Ni kweli waangalie, haijaandikwa. Kata ya Vwawa ambayo itakuwa ya kwanza baadaye.
Online TV ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV. Subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili.
Uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.